Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Leo ni siku nyingine tena ya baraka sana. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, na ninataka kusema kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kukutendea tena kwa mara nyingine. Na kukaribisha katika kipindi hiki cha Ukombozi wa Familia, kipindi muhimu sana ambacho kinakujia kila wakati, kila siku, muda na saa hii. Lakini pia kipindi hiki kinapatikana kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia. Popote ambapo unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika Ukombozi wa Familia na utapata miongozo hii ya maombi katika mwezi huu ambao tumekuwa nao. Tumekuwa na mwezi maalum kabisa, mwezi wa maombi, mwezi ambao umekuwa ni mwezi wa maombi ya mfungo wa siku 30, na leo ni siku ya 21. Unaposikia kipindi hiki leo ni siku ya 21. Ziko siku nyingi ambazo zimeshapita, na ningependa kukusihi kwamba uhakikishe kwamba umefuatilia hizo siku na umepata kujua ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Umepatilia, unajua ya kwamba ni mwongozo. Kila siku ninatuma agenda ya ni nini cha kuombea. Katika agenda hizi ambazo ninatuma ni agenda zinazokupa tu mwongozo wa kuomba, lakini nao unaweza ukamsikiliza Roho Mtakatifu na akakuelekeza ya kwamba ni nini ambacho unaombea katika haya ambayo tutaomba. Lakini pia kuna yale ambayo wewe mwenyewe ndani yako utaongozwa na Roho Mtakatifu kuomba. Kwa hiyo omba, omba katika hayo, omba katika haya. Lakini jitahidi kupita katika siku zingine, pata maombi haya. Ni maombi ya muhimu na ya msingi ambayo hakika yanabadilisha maisha ya watu wengi. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nataka niombe na wewe sasa kabla ya kuleta ujumbe wa leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo. Ninauliza neema na baraka na kibali chako kiwe juu yake. Mkono wako wenye nguvu usimpungukie mtoto wako mahali popote anapotusikiliza, ikiwa ni ndani, ikiwa ni nje ya nchi. Natamka baraka, natamka neema, natamka heshima yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, kumbuka tuko kwenye maombi ya mfungo. Katika maombi haya maandiko yanasema kabisa ya kwamba namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maombi ya mfungo ni maombi maalum ambayo ndani yake yanabeba mambo makubwa, yale mambo yaliyoshindikana. Yesu aliwaambia wanafunzi kabisa ya kwamba namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Watu ambao kwenye Biblia ukisoma, watu wote ambao walifunga, watu wote ambao walifika mahali wakaona mambo ni magumu, wakaona mambo hayawezekani, njia ambayo waliikimbilia, njia ambayo waliitafuta ya kumtafuta Mungu ni kupitia maombi ya kufunga. Walifunga wakaomba na Mungu akasema nao. Walifunga wakaomba na Mungu akajidhihirisha. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu anakwenda kujidhihirisha. Mungu anakwenda kujifunua kwenye maisha yako. Ikiwa umeweza kufunga siku kadhaa, ama ikiwa hujaweza kufunga hata siku moja, lakini umeshiriki kwenye maombi haya, Mungu anakwenda kukuvusha. Mungu anakwenda kukusaidia. Leo nataka tuombe ombi la msingi sana, kuomba Mungu akusaidie ya kwamba usiishie njiani. Kumwomba Mungu akupe neema ya wewe kutokuishia njiani. Watu wengi sana wamekuwa wanaishia njiani kwenye mambo mengi, wanaishia njiani kwenye mipango mbalimbali. Maandiko yanasema ya kwamba ni nani ambaye akitaka kujenga nyumba hakai chini kwanza akahesabu gharama, ya kwamba anayo nguvu ya kumaliza au la, ili huyo mtu asije akajikuta ya kwamba amejenga tu hiyo nyumba alafu msingi ameshindwa kumaliza. Ameshindwa kumaliza. Kwa hiyo Biblia inataka kwamba inajua kwamba kuna namna ambavyo watu wanaishia njiani, watu wanashindwa kumaliza safari, watu wanaishia njiani, wanakuwa na malengo, wanakuwa na mipango, lakini mwisho wa yote wanaishia njiani. Hiyo ni Luka sura ya 14. Luka sura ya 14 ule mstari wa 30. Luka 14 mstari wa 30 unasema nini? Luka sura ya 14 ule mstari wa 30. Utaona kuna kitu cha ajabu hapa. Tuanze ule mstari wa 28. Luka mstari wa 28. Maandiko yanasema, maana ni nani kwenu kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza. Hebu sema asije akashindwa kumaliza.
Kwa kuna kushindwa kumaliza. Unaweza ukaweka mipango ya kampuni ukashindwa kumaliza. Ukaweka mipango ya kuwa na kampuni ukashindwa kumaliza. Ukaweka mipango ya kuoa ukashindwa kumaliza. Ukaweka mipango ya kuolewa ukashindwa kumaliza. Asija akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakasema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mtu huyu alianza mahusiano akawa hana nguvu ya kufika mwisho. Mtu huyu alianza ujenzi akawa hana nguvu ya kumaliza. Mtu huyu alianza biashara akawa hana nguvu ya kumaliza hiyo biashara yake. Mtu huyu alianza kuzaa lakini hakuwa na nguvu ya kumaliza kuzaa. Mtu huyu alianza akabeba mimba lakini hiyo mimba iliishia njiani, hiyo mimba ilitoka, hiyo mimba iliharibika. Mtu huyu alikuwa ana safari. Kwa hiyo kuna kuishia njiani. Watu wengi wamekuwa wanaishia njiani. Watu wanaishia njiani kwenye mahusiano. Watu wanaishia njiani, wanakuwa na mahusiano lakini anaishia njiani. Mtu anakuwa na mahusiano mazuri, anasema tunafika, tutafunga ndoa, tutaishi pamoja, lakini baada ya muda ukimfuata ameishia njiani. Baada ya muda ukimfuata unamkuta amekwama, amesimama, hakuna movement. Mahusiano yamesimama, vitu vimesimama. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema kabisa, sija akaja mtu akaanza safari akashindwa. Kwa hiyo kumbe kuna kushindwa, kumbe kuna kuishia njiani, kumbe kuna kutokumaliza safari. Sasa watu wengi wameshindwa kumaliza safari. Kuna roho ambazo zinatenda kazi kuhakikisha zinazuia watu wasifike mwisho, kuhakikisha zinazuia watu wasimalize safari. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona ni jambo la kawaida. Kuna mtu mmoja alianza ujenzi wa nyumba tatu na zote hakumaliza. Yaani anajenga hii inaishi, inafika katikati anaacha. Anaanza kujenga nyingine inafika katikati anaacha. Anaanza kujenga nyingine inafika katikati anaacha. Yaani humalizi vitu. Unasema nitanunua kiwanja, unaanza kulipa, unafika katikati unaacha. Yaani unakuwa mtu wa kuishia njiani. Unakuwa ni mtu ambaye vitu vyako havifiki mwisho. Ninaanza biashara, unaanza na moto kweli, lakini from nowhere ule moto unayeyuka. From nowhere unabaki, from nowhere hakuna kinachoendelea. Maana yake nini? Kuna roho za kuishia njiani. Unakuwa ni mtu wa kuishia njiani, mtu wa Mungu. Vitu haviendi, unaishia njiani. Unaona tu vitu vinakwama. Wewe unaona ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida, mtu wa Mungu. Sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Sasa watu unafahamu ya kwamba vitu vikiwa vinaishia njiani, wewe unakuwa ni mtu wa aina gani? Kama ni biashara unakwama njiani, kama ni hiki na unakuta mtu anataka kufika mahali pazuri, anaishia hapo, hawezi kuendelea, hana nguvu ya kumaliza. Nataka kumwambia Mungu siku ya leo kwamba tunaomba neema ya kumaliza safari. Tunakataa kuishia njiani. Mahusiano yako sasa hayataishia njiani. Ndoa yako hii haitaishia njiani. Kwenye familia yako unanisikiliza, kila mtu ameishia njiani. Ndoa zote watu wameishia njiani, zimevunjika, zimeharibika, watu wako nyumbani. Unaona ni jambo la kawaida. Mimi nataka nikuulize swali dogo sana na swali rahisi. Hivi kama usingekuwa ni mtu wa kuishia njiani, biashara ambazo umezianza, mambo ambayo umeyafanya yasingeishia njiani, leo ungekuwa wapi? Mahusiano ambayo umekuwa nayo yasingeishia njiani, leo ungekuwa wapi? Mipango ambayo umekuwa nayo kwa ajili ya huduma isingeishia njiani, leo ungekuwa wapi? Mambo mangapi yamesimama leo hii? Hayo mambo yasingesimama, leo hii ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Na nataka ujue ya kwamba kuna roho za adui, kuna roho zinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha watu hawafiki mwisho, kuhakikisha mipango haifiki mwisho. Kama ukianzisha jambo, hakikisha linakuwa na mwisho. Lakini sio tu mwisho, liwe na mwisho mzuri, liwe na mwisho mwema. Leo nataka tumwambie Mungu tunakataa kuishia njiani. Mwambie Mungu watoto wako hawataishia njiani. Kwenye masomo yako kuna watu wanaanza kusoma, lakini from nowhere wanaishia njiani. Wanaanza vizuri kusoma, wanaanza shule vizuri, lakini muulize, from nowhere anaishia njiani, anaishia njiani. Elimu yako imekuwa ni ya kuishia njiani. Mipango yako imekuwa ni ya kuishia njiani. Kampuni kibao unasema unafungua, lakini unaishia njiani. Ni adui.
Roho ya adui inafanya kazi. Nataka tumuombe Mungu kwa wakati huu. Nataka tumsihi Mungu siku ya leo. Nataka tumwambie Mungu katika maombi haya ya kwamba hatutaishia njiani. Watoto wetu hawataishia njiani. Familia zetu hazitaishia njiani. Biashara zetu hazitaishia njiani. Nataka ufungue kinywa chako, mweleze Mungu sahihi. Mwambie Mungu, nimekuwa ni mtu wa kuishia njiani. Nimekuwa ni mtu ambaye hakuna kitu kinachofika mwisho. Kila kitu kimekuwa kinaishia njiani. Twende kumwambia Bwana kwa dakika hizi chache. Naamini kuna vitu ambavyo vinakwenda kutendeka. Ziko roho ambazo zinakukwamisha, ziko roho zinazokuzuilia ili usiweze kuendelea, ili usiweze kusogea. Ziko roho ambazo zinazuia ili uishie hapo njiani. Unaona unapanda ngazi lakini hufiki mwisho. Unaona unapanda mlima lakini hufiki mwisho. Unaona unafika mahali daraja limekatika, maana yake huwezi kuvuka ng'ambo. Unaona unatembea, unafika mahali unakutana na mto, maana yake huo mto unakuzuia. Unasema nilikuwa naenda lakini nikashindwa. Saa ingine unaona unatembea lakini kuna nyoka mbele yako. Unaota ndoto za namna hiyo. Maanake Mungu anakuambia kuna maroho yamesimama, yanakuzuia, yanakukwamisha, yanasababisha uishie njiani, yanazuia usiendelee, yanasababisha ya kwamba wewe usifike mwisho, usifike unakoenda, usifike kule ambako unaenda. Nataka tumwambie Mungu kwa mzigo. Uombe maombi haya, umwambie Mungu, ninaomba nipe neema ya kufika mwisho wa jambo lolote ninalolifanya. Maandiko yanasema Mungu ni mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanzo tena ni nani? Ni mwisho. Mwambie Mungu, ninaomba unipe kuwa na mwisho mwema. Ninaomba nifike mwisho, biashara yangu ifike mwisho, ndoa yangu ifike mwisho. Chochote kinachotaka ndoa yako ishie njiani, tunakiondoa. Chochote kinachotaka biashara yako ishie njiani, tunakiondoa. Chochote ambacho kinataka uwe mtu wa kuishia njiani, tunakiondoa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anza kuomba na mimi sasa. Anza kuomba, mtu wa Mungu, hapo ulipo, muombe Mungu. Mwambie Mungu, ninakataa, ninakataa kuishia njiani. Ninakataa watoto wangu hawataishia njiani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu unaishi, unayemiliki, ninaomba kama kuhani wako, ninaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba msamehe, ninaomba umrehemu, ninaomba mtakase. Uovu wowote aliofanya adui akapata uhalali, roho za uharibifu zikapata nafasi ya kumzuia ili aishie njiani. Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na sai, e Bwana, ninaamuru kila roho inayomzuia, kila roho inayomkwamisha, kila roho inayosababisha aishie njiani, haina mamlaka kuanzia sasa. Ninaikemea hiyo roho inayozuia mtu huyu kufika mwisho, inayozuia biashara yake isifike mwisho, inayozuia ndoa yake isifike mwisho. Hiyo roho ninaing'oa kwenye maisha yako. Roho inayozuia usifike mwisho, roho ya uharibifu ninaing'oa kwenye maisha yako, ninaing'oa kwa watoto wako, ninaing'oa kwenye biashara yako, ninaing'oa kwenye uchumi wako. Kila unachokifanya hakifiki mwisho. Hiyo roho inayokukwamisha ninaamuru ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ikuachilie kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya kuishia njiani, kila roho ya kuishia njiani ninaamuru ikuachilie, ninaamuru ikuachilie, ninaamuru ikuachilie. Ninang'oa, ninaharibu, ninang'oa na kuharibu hiyo roho. Haribu hiyo roho kuanzia saa hii. Haribu hiyo roho inayokukwamisha, haribu hiyo roho inayozuia wewe usiendelee, inayozuia, inayofanya unaishia njiani. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu. Haribu, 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 haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo roho inayozuia watoto wako, inayozuia watoto wako, inayozuia huduma za watoto wako, inayozuia kazi za watoto wako, inayozuia watoto wako wasifike mwisho, hiyo roho tunaiamuru ikuachilie, iwachilie watoto wako kuanzia saa hii, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema ya kukuvusha hapo, ninatangaza hiyo neema ya Kufika. Ninatangaza neema kwa mamlaka jina la Yesu. Ninakataa roho ya kuishia njiani. Watoto wako hawataishia njiani, masomo yao hayataishia njiani, chochote wanachokifanya hawataishia njiani. Nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia njiani kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hautaishia njiani, hautaishia njiani. Hiyo ndoa yako haitaishia njiani. Uchawi wowote ambao umefanyika kwenye maisha yako ili usifanikiwe, ili uwe mtu wa kuishia njiani, ili usiwe mtu wa kusonga mbele, uwe mtu wa kurudi nyuma kila wakati, kwa damu ya msalaba, kila roho za kifamilia ambazo zinakufuatilia, ambazo zinakuzuia, ambazo zinakuzuia, ambazo zinakuzuia, ambazo zinakuzuia, ambazo zinakuzuia, kwa damu ya msalaba. Malosha katamanda raba, losha tamanda raba, kwa damu ya msalaba, kila roho ya uharibifu ambayo inazuia usiendelee mbele, ambayo inakukwamisha usiendelee mbele, ambayo inakwamisha biashara yako isiendelee mbele, hiyo roho inaharibiwa, hiyo roho inaharibiwa, inayokwamisha, inayokwamisha, inayokwamisha maisha yako yasiendelee mbele, inaharibiwa, inaharibiwa kule ofisini kwako, hiyo roho inaharibiwa, inayozuia ili usipandishwe cheo, hiyo roho inayozuia kuvuka, kusogea, kupiga hatua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakataa, tunakataa kuishia njiani. Ninaachilia ule upako wa kusaidia watoto wako, wa kusaidia watoto wako, watoto wako wasogee. Ninaachilia hiyo mafuta, ninaachilia hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kuishia njiani tunakataa, ninakataa, ninakataa hiyo roho ya kuishia njiani, ninaikataa kwa damu ya msalaba, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kuishia njiani ninaiamuru, haina mamlaka juu yako, haina mamlaka juu yako, haina mamlaka kimasomo. Hiyo roho inayoishia njiani kwenye masomo yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, ninaamuru hiyo roho ikuachilie kwenye masomo yako. Hautaishia njiani kwenye masomo yako, hautaishia njiani kwenye masomo yako, kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, hautaishia njiani, hautaishia njiani, hautaishia njiani, hautaishia njiani, hautaishia njiani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hautaishia njiani. Ninakataa masomo yako hayataishia njiani, masomo ya watoto wako hayataishia njiani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malosa katamanda roba, losete manda roba, latamanda roba, losete manda roba. Hao watoto hawataishia njiani. Lesatamanda roba, losete manda roba, hawataishia njiani. Rekatamanda roba, losatamanda roba, losete manda roba, hawataishia njiani, hawataishia njiani, hawataishia njiani, hawataishia njiani, hawataishia njiani, hautaishia njiani. Hiyo kampuni yako haitaishia njiani, hiyo ndoa yako haitaishia njiani, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea upako wa kukusaidia. Usiwe mtu wa kuishia njiani, usiwe mtu wa kukwama njiani, usiwe mtu wa kubaki njiani. Pokea hiyo neema ya kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu ninatangaza sasa neema ya kufika mwisho, neema ya kufika mwisho kwenye biashara, hautaishia njiani. Kwenye uchumi wako hautaishia njiani, kwenye maisha yako hautaishia njiani. Ninatangaza ya kwamba hautaishia njiani, hautaishia njiani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hautaishia njiani. Latomanda roba lekeseketemando robo losatamanda roba, mahusiano yako hayataishia njiani. Ninatangaza hayo mahusiano hayataishia njiani, hayataishia njiani. Hiyo vita haitaishia hapo, hamtaishia njiani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Wewe ambaye mimba zinaharibika, mimba hii ulio nayo haitaishia njiani sasa. Ninakataa habari ya mimba kuharibika, habari ya mimba kuharibika. Wewe ambaye mimba zinaharibika, ninaachilia roho ya Mungu iwe ndani yako sasa. Mimba zitaharibika, mimba zitaharibika. Roho ya uharibifu haina mamlaka juu yako, haina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malosekete roba losatamanda roba, kwa damu ya msalaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hizo mimba zitaharibika, hautaharibikiwa, hazitaharibika. Na achilia moto, na achilia moto. Hiyo roho inapigwa, hiyo roho inayosababisha watoto wanaishia njiani, hiyo roho inayosababisha mimba zinaharibika, mimba zinatoka kabla ya miezi 9, hizo mimba zinatoka, maanake zinaishia njiani kwa damu ya msalaba. Hiyo roho ya mauti ndani ya familia yako, watu wanakufa kabla ya umri.
Mdogo, wanakufa kabla ya umri mkubwa, wanakufa mapema, wanaishia njiani, wanaacha mipango na malengo waliokuwa nayo, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, hiyo roho inaharibiwa, hiyo roho inaharibiwa, hiyo roho inaharibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Ninatangaza neema, ninatangaza baraka, ninatangaza kibali. Pokea hiyo neema ya kutokuishia njiani, pokea huo upako wa kutokuishia njiani. Lolote ulianzalo ukalikamilishwe, lolote unalolianza ukalimalize, lolote unalolianza likafike mwisho, lolote unalolianza liwe na mwisho mwema, lolote unalolianza ukalimalize, ukalikamilishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uchawi hautakurudisha nyuma, waganga, roho za masata, nguvu za giza hazitakuzuia, hautazuilika kwa namna yeyote ile, wanadamu hawatakuzuia. Nenda ukafanikiwe, ukafike mwisho, uwe na mwisho mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa uaminifu wako. Mungu asante kwa kibali. Mungu asante kwa neema yako. Mungu asante kwa baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Upako wa kufika mwisho umeachiliwa juu yako. Pokea hiyo neema, nyosha mikono yako juu. Pokea upako wa kufika mwisho. Upako unaachiliwa ndani yako. Upako unaachiliwa, unaachiliwa upako wa ajabu. Unaachiliwa upako wa ajabu wa kukusaidia kufika mwisho. Yes, hiyo neema inaachiliwa ndani yako. Hautakuwa mtu wa kuishia njiani tena. Hautakuwa mtu wa kuishia njiani tena. Hautakuwa mtu wa kuishia njiani tena. Umekuwa unaota ndoto magari yanaharibika, unapakia magari yanaharibika, unaota ndoto unapakia magari yanaharibika. Maanake kuna roho ya kuishia njiani. Haufiki mwisho wa safari unayoiendea. Neema iko juu yako sahi. Upako umeachiliwa juu yako. Wewe ni mtu wa kufika mwisho. Wewe ni mtu wa kumaliza. Wewe ni mtu wa kumaliza safari. Upako wa Alfa uwe juu yako. Upako wa Omega uwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Nataka unitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba 0718 51 14 17. Nitumie message kwenye namba hiyo 0718511417. Nitumie message niambie Mungu amekutendea nini. Niambie Mungu amekutendea nini. Nitakuweka kwenye group la WhatsApp na utakuwa unapata jumbe mbalimbali kwa haraka. Na Mungu akuinue na Mungu akubariki. Neema iwe pamoja nawe. Kibali cha Mungu kiwe pamoja nawe. Ukawe mtu wa kufika mwisho. Usiwe mtu wa kuishia njiani. Biashara, ndoa, kazi, watoto, kila ulicho nacho hakitaishia njiani. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.